In fact, na Mheshimiwa Gogoyo ni mheshimiwa wangu, tulikaa naye wakati mmoja, wakati alikuwa pande hiyo kidogo. Nikamwambia, brother, wakati unakuja hapa Kajiado North, please don't come and give a promise. Go there, work. Fanya kazi na huko, come with a finished product. Ukikuja kukutana na wananchi, unawaambia nilikuwa nimepotea wiki mbili, miezi miwili, na wakati sikuwa hapa, this is what I was working for. And I can tell you, mheshimiwa amekuwa sawa sana. Akikuja shule, mashule yetu kutembea, anakuja sio kupromise class, anakuja kama darasa limemalizika, tunafungua. Sio kuja kupromise water, anakuja wakati ligi imekuja, imedig, sasa tunakuja kufungua kisima. And I think that is what people want. We are tired of promises. Hello? Wananchi ni kweli? Si washirika ni kweli? Tunachoka hata wakati tunasikia tena tuna, siku kama ya juzi ya kwamba mabarabara yanatajwa, yanatajwa, yanatajwa. You wonder now, now, now. Where are we heading? Wakati watu wanaenda pale wanaambiwa mkirudi nyumbani tunawatengenezea airport. Sasa watu wa Kirinyaga wanataka airport ama wanataka damu ya kulipa mchele zaidi. Wanataka soko ya mchele. That airport labda ni ya, sorry, ni ya viongozi kwenda kutua huko, sio ya mwananchi wa kawaida. We pray that God will help our leadership to understand the needs. Na vile tu unajua slogan yetu mzee ilikuwa nzuri. Hiyo slogan yenu ilikuwa nzuri. Pesa mfukoni. I'm telling you it was selling. Ay, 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 ay. It was selling, selling, selling. Because what mwananchi wa kawaida needs ni pesa mfuko. Unfortunately, it was still a lie. Because kwa sababu badala ya pesa kuingia mfukoni, tumetoa zaidi. Tumetoa zaidi. Na tunaendelea kutoa. Because the leaders that are there are not sensitive, are not meeting the needs of the people. I don't want to continue, but I think I have given us, all of us. Kwa sababu sio hawa tu, kila mmoja wetu ni kiongozi. Wakati mwingine tunaongelesha hawa sana, hata mimi ni kiongozi kwa binafsi yangu, kwa presbytery hii, kwa parokia yangu, kwa nyumba yangu, mimi pia ni kiongozi. Ni lazima tuwajibike, tuwe watu ambao watafanya kile ambacho Mungu anatarajia tufanye. Everybody of us, pahali Mungu amekupatia nafasi kuwa mtu ambaye utatumikia watu, kwa sababu tumesema leadership is about people. Ifikia watu, uweze kuwafikisha mahitaji ya watu, uweze kufanya kazi na watu wale wengine, and you empower them. And I'm telling you, our country is so good. Nchi yetu ni mzuri sana. We have very hard working people in this country. We just need direction. Tunataka tu kuelekezwa, Your Excellency. Tunataka viongozi ambao watakaa watuelekeze. Kajiado hii watu wanataka kuelekezwa. Senator Seki, waambiwe sasa tunaenda pande hii. Tunataka watoto wote wasome. Kwanza Kajiado, haki ya Mungu. Hui. Kama kuna shida ya Kajiado, number 1, masomo. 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 Masomo tu. And if you fix that, if you become a governor and fix, uende primary school, hata zile ziko ndani Magadi, kwa sababu tunaenda huko Magadi. Unakuta juzi tulienda huko tunauliza watoto wale ambao hawakuenda grade 10 wasimame, na kuambia tuliongea tukachangia wale tuliweza, lakini tulipotoka tunafuatwa na pikipiki. Kwa sababu habari zimefika huko kijijini ya kwamba kuna mchungaji amekuja huku na wanasaidia watoto. Tunafuatwa na pikipiki, zinakuja zinasimama mbele. Pia huyu mtoto hajaingia grade 10. We need to be sensitive. Tuone ya kwamba tunaposema mambo ya 100 transition, we fix that. Mumasai ukimchukulia mtoto wake upeleke shule, nafikiri umesolve problem zake kama 80%. Hiyo ingine ya ng'ombe na ukame na nini atang'ang'ana nayo, lakini mtoto awe wapi? Awe shule. Si ni sawa sawa? Na sio Masai, Mkenya yeyote, any other Kenyan. Wakati tumefanya mambo yawe rahisi, wale wanatoka form 4 wanaenda university, wanaenda colleges, tunajua ya kwamba wameingia wote, na wale ambao wanahitaji kusaidiwa wamesaidiwa. I think we are going to be in the right road. So may God bless us. May God help us. We love you, our leaders. We pray for you. We pray that God will help you and use you like Nehemiah to fix the problems of this country. And as we look forward to the general elections, we pray that you are going to remain united and you are going to give us A person that will be able to solve. Hata nyinyi mkikaa chini muangalie hao watu kama ni mtu ambaye anaweza fanya kazi na watu, ni mtu ambaye anaweza kusikiza na kujua mahitaji ya watu, ni mtu ambaye anaweza kufanya as a team player, ana delegate, asikue tusifanye duplication. In fact, tutaruhusu sana tukifanya duplication. May God help us, may God be with us, may God bless us, may God bless our country. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Amen, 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 amen. Let us pray. Gracious and loving God, we want to thank you and appreciate you this afternoon for that moment that you've given us to speak your word.